Guys, na wasalimu Wakenya wenzangu,
Umeona meno hata huyu mwingine.
na ningependa kusema hivi kwamba yanayotokea katika taifa letu la Kenya ni mambo ya huzuni, ni mambo ya kuhuzunisha sana. Habari hii naiongelea imenihuzunisha na inafanya mpaka natamani kutoa machozi, lakini yakisha mwagika maji hayazoleki wala maziwa.
Ni wa mtu ni.
My brother Kelvin Kiptum, kwanza kabisa naomba roho yako Mungu aiweke mahali pema peponi. Na Wakenya wenzangu, tuwe watu wa kuoneana huruma,
Umeona Maimu kitu
For as long as I love
na tuwe watu wa kujuliania hali,
Story.
si story ni kitu yatendeka huko.
na tuwe watu wenye wako na upendo.
Ati hawa.
Yesu nakwambia wanafanya hivyo huko nje.
magic,
Marehemu Kelvin Kiptum ametushika mkono katika taifa letu la Kenya.
and you and your enjoy safety and prosperity.
Sasa nini kwa nini?
Amehakikisha bendera ya Kenya katika ukimbiaji iko juu.
We are and there are
Amekimbia mbio ambazo mimi siwezi, ambazo wewe hauwezi, lakini ametuwakilisha.
when Emily Alexandra chose
Mbona mkono zake?
Inafika mahali sasa message inakuja ambayo haieleweki kwamba amepoteza uhai, amepoteza uzima kwa njia ambayo haina mbele na nyuma, njia ambayo haina miguu wala kichwa.
to formerly
Imekuwa na utata mwingi katika mawazo, haswa sana mawazo yangu.
we celebrate eternal bond to back the
Kitu
Nikiwa hapa Mombasa, ninayo huzuni ama nao huzuni mkubwa sana kwa Kelvin Kiptum, mkimbiaji wetu, my brother.
many, many to even
Mungu aiweke roho yako mahali pema peponi.
eti wanamfanya kosa
to be small,
So Kenyans,
hiyo jamaa na makucha.
maybe even enough to make us all happy.
ninachokuomba, okay, ishatendeka, lakini wengi wataongea haya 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 mengi kwa hicho kifo na wameongea mengi zaidi.
Rejoice.
Tumwachie Mungu yote, lakini nataka nikusihi jambo moja.
Wapata kila siku jamaa. Sasa ndo yuko wapi?
Congratulations are in order, dear cousin.
Ukiona mtoto wako ako na talent, basi na umwombee talent yake iendelee kwenda mbele. Ama we ukiwa na talent fulani na ujiombee, Mungu wetu yuko hai, anajibu maombi. Na umake sure kwamba haujamkosea mtoto wa mwenzako. Jamani, tunasomeshwa tuinue jamii zetu, tunafanya kazi tuinue jamii zetu, tunajitahidi, tunajituma kwa ajili ya kuinua jamii zetu na kuinua taifa letu la Kenya.
Niache. Ndio umeingia sasa hapo. Odingo alikuwa anasema atakuja ataka pesa zake, kumbe ndio umeenda unamwambia atakurenew line, akupe pesa.
Wivu ni wa nini jamani? Chuki ni ya nini kwa talent ya mwenzio,
Ndio anambia kitu kama hiyo, sikia nyoyo yaruka huko.
kwa akili ya mwenzio, kwa baraka ya mwenzio?
Wamaliza. Amemfuata yeye akasema ati ataka nini ana renew line.
Wivu ni wa nini? Chuki ni ya nini?
Si nimeenda hapo kwa Ken nikamuuliza.
Mauaji ni ya nini?
Mimi nimefika hivi Ken akaniulizaje? Umempa pesa pale.
Kumbuka wakati unamfanya mtoto wa mwenzio jinsi ambavyo
Nishampea pesa akamuuliza kwani alikuwa atakaje?
Kelvin Kiptum,
Akaniambia amekuja hapa ataka kurenew line.
mambo yakitendeka namna hiyo, pia nawe yanaweza yakakutendekea.
Hiyo pesa ilikuwa hapo sikia ati Ken sasa yangu.
Hata mimi naongea mapua yangu ikiwa imeangalia chini, pia nawe unanisikiza mapua yako ikiwa imeangalia chini.
Venye nimeenda hapo ameniambia wewe ndio ulikuwa atakupa hiyo pesa.
Cheo unacho, pesa unayo, kila kitu unaweza fanya, na unaweza fanya chochote kwa mwanadamu yule ambaye unamuona kuwa hana maana.
Hiyo pesa ndio ulikuwa atakurenew line. Poa sana.
Lakini ikawa ukijua kwamba pia nawe siku yako iko, basi
Wataka nini?
This is
aliyefanya na akahusika kwa kifo cha Kelvin Kiptum, mkimbiaji
we are your family.
Sasa fungu zake Odingo aruka.
wetu Kenya, naomba Mungu wa mbinguni macho yake mawili ikamuone.
Bound to
Unasikia vile anasema atakwenda nyumbani.
We are now free to continue our.
Nasikia kulia nikiona hiyo message jinsi ilivyo na hiyo picha,
This is we are your family.
nasikia kulia, nasikia kuumia. Tuwe Wakenya wa kuhurumiana jamani.
Odingo yarukanga ukuta kila siku.
I know wewe ni kiongozi katika familia yenu ama katika nyumba yako ama katika idara ile unafanya.
Hiyo funguo. Na hiyo funguo za nini ukienda Ken akosa?
Naomba tuheshimiane na umuone mwenzako kama mwenzako.
Hiyo funguo hata. Ujiona funguo iko na kamba ya mzuka leo mwana.
Wewe uliye na talent ya kuimba, ombea mwenzako, mwimbaji mwenzako. Wewe uliye na talent ya kucheza mpira, ombea mwenzako aliye na talent ya kucheza mpira.
Hebu angalia kwa mlango.
Uko na talent yako
Kwa hizo shimo.
ya kufanya kile ambacho Mungu anakujalia kufanya.
Huenda wewe ni mhubiri wa Injili,
Mfuko yako hakuna.
Hii hapa.
mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe unayo talent ya kibiashara, unayo talent ya kujenga manyumba na magari unazo.
Lakini mtu hawezi
Tuombeane.
Ngapi?
ya
Kifo cha huyu my brother Kelvin Kiptum si kifo ambacho kiko sawa, kiko na maneno yake na kiko na siri fiche ambayo si wengine wa Kenya hatujaelewa.
Ah, basi atachukua nini? Kuna kamera hapo.
Wale nimetamani kujua hiyo siri, sijajua mpaka saa hii.
Na hii funguo iweke vizuri.
Government yangu, naomba mtusaidie huyu kijana, at least tujue nini kimetendeka.
Usitoke.
We are so free to become free.
Naomba tu serikali yangu ifanye uchunguzi,
Zako.
tujue kwamba nini ambacho kimefanyika, na sio yeye peke yake. Kwa nini mtu mambo yakimtokea hivyo tunaweka kwa habari kwamba tunafanya uchunguzi na tunakanyagia na inakuwa hivyo?
We are now free to be our true self.
Wewe unayekanyagia pia nawe utakuja kukanyagiwa.
alishinda
Kanyagia, usifanye hata uchunguzi, lakini kaa ukijua pia nawe watakosa kufanya uchunguzi.
Don't take our word for it. You know how difficult bribe.
Tutatamani kujua nini kimeendelea about your life, lakini pia nawe utakuja kukanyagiwa, na hata na wewe utakuja kurogwa tu, na hata na wewe utakuja kuuliwa tu. Tupendane kama Wakenya, tupendane kama watu wa Mungu, tupendane kama wenye talent na wenye vipaji na wenye uongozi ndani yetu.
Get it prepared. Tonight is yours.
Mimi Junior nasikia kuumia sana.
Tomorrow's mine. Welcome on back to
Basi familia ya kina Kelvin Kiptum, Mungu awafunge mshipi, Mungu awasaidie, Mungu awalinde. Najua ni machungu, lakini ombi na rambirambi zangu nawaombea sana, Mungu awalinde.
kama pia amechukua
Kama yeye
Naombea Mungu awatie nguvu. Ni machungu yanaumiza, yanatisha, lakini
kama pia ni kama hakuwahi kuona, lakini leo ameona.
hawa yaona.
Mungu awasaidie. Basi wahubiri wote Kenya, naomba muombee familia hii na tuwashike mkono kwa kidogo ambacho tuko nacho, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni 20, hata kama ni 50, 100, 500, milioni 1, milioni 10, naomba muwashike mkono because tumepoteza mfalme,
Unakwenda mahali mtu hivi hivi mtu
Mambo online nakujua sijui nini, njoo kwangu angalia.
tumepoteza mtu wa maana. Naomba Mheshimiwa Rais, angazia hilo jambo, at least pia wengine tuweze kujua kwamba nini kimeendelea katika kifo cha my brother Kelvin Kiptum. Tusiongee mengi tu wakati wa shida kama hii, tupunguze maneno, tujulianie hali na tuangaliane kama Wakenya. God bless you Kenyans. Poleni kupoteza mwenzenu, na pia nami nasikia uchungu kupoteza mwenzangu, lakini najua Mungu yuko mbinguni, anaona kinachoendelea katika taifa letu la Kenya. Katika taifa langu la Kenya, Mungu yuko mbinguni anaona. God bless you. Shalom, Mungu awabariki. Tuombee hiyo familia na Mungu akaiweke roho yake mahali pema peponi. Bwana Kelvin Kiptum, God bless you. Mungu akulinde, roho yako iwe mahali pazuri. Wewe ni kiongozi wangu katika ukimbiaji. Mungu akubariki sana. Nikiwa Mombasa, nimeomba na Mungu awatetee familia yenu. Mungu alinde familia yako. Mungu alinde watoto wako na mke wako katika jina la Yesu Kristo. Shalom all Kenyans. Mungu awabariki, but inaumiza sana na ina machungu yake sana. Asanteni sana. Mungu awabariki.